Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu zaidi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea kushika hatamu huko, ili upate nafasi ya kuweza kufahamu kwa kina nini hasa ambacho kinaendelea. Na moja ya taarifa ambayo ipo na anaweza kukusogezea hapa ni juu ya Umoja wa Ulaya. Umesema umepokea taarifa za kuaminika za kiintelijensia kutoka washirika wake zinazoonyesha kwamba Iran imeipatia Urusi makombora ya masafa marefu. Hayo yameelezwa na msemaji wa Umoja wa Ulaya Peter Stano. Anasema tunazo habari juu ya taarifa za kuaminika zilizotolewa na washirika wetu za kupelekwa kwa makombora ya masafa marefu ya Iran nchini Urusi, amesema afisa huyo. Ameongeza kusema kwamba viongozi mjini Brussels wanazifuatilia kwa karibu taarifa hizo, na iwapo itathibitika, umoja huo utachukua hatua kali na za pamoja za kuiadhibu Iran. Washington nayo imetoa matamshi sawa na hayo ikisema imejiandaa kuchukua hatua zitakazoiathiri Iran. Vyombo kadhaa vya habari vya Marekani viliripoti wiki iliyopita kwamba Washington inaamini Iran imeipelekea Urusi silaha za kutumia kwenye vita dhidi ya Ukraine. Maafisa wa Umoja wa Ulaya na Marekani wamesema ikiwa taarifa hizo ni sahihi, itakuwa ni kutanuka pakubwa kwa msaada wa Teherani kuelekea Urusi katika uvamizi wake wa kijeshi nchini Ukraine. Vilevile Iran wao wamekanusha madai ya kupeleka silaha Urusi, huku Moscow ikijizuia kutoa jibu la moja kwa moja. Kwa mujibu wa mitandao mbalimbali ya vyombo vya habari vya kimataifa vikiongozwa na DW ni kwamba Iran imekanusha taarifa hizo, lakini Urusi bado haijatoa matamshi ya wazi ya kupinga madai hayo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Iran Nasser Kanaani amesema kwenye mkutano wa kila wiki na waandishi wa habari, tunakanusha vikali madai ya kuihusisha Iran na upelekaji silaha upande mmoja wa vita. Kwa upande wake, Urusi haikutoa tamko lolote la kukanusha madai hayo siku ya Jumatatu, hata pale msemaji wa ikulu ya nchi hiyo alipoulizwa moja kwa moja juu ya ripoti za jarida la Wall Street kwamba Iran imepatia Moscow makombora. Dmitry Peskov alisema, tumeiona hiyo ripoti, sio kila wakati aina hii ya taarifa huwa za kweli. Iran ni mshirika wetu muhimu, tunaimarisha mahusiano yetu ya kibiashara na kiuchumi, tunatanua ushirikiano wetu na mashauriano kwenye maeneo yote yanayowezekana, ikiwemo yale yaliyo nyeti kabisa. Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Ukraine imesema imemuita mwanadiplomasia mwandamizi wa Iran kumuonya kuhusu taadhira kubwa na zisizorekebishika katika mahusiano baina ya nchi hizo mbili iwapo ripoti kwamba Teherani imeipatia Urusi makombora masafa zitakuwa za kweli. Wizara imeandika kupitia mtandao wa Telegram kwamba imemuita mkuu wa kituo cha uwakilishi wa ubalozi wa Iran Shahir Amozgar kumtahadharisha kwa matamshi makali juu ya athari katika mahusiano ya mataifa hayo iwapo habari hizo zitathibitika. Kwa miezi kadhaa sasa, mataifa ya Magharibi yamekuwa yakionya Iran dhidi ya kupeleka makombora nchini Urusi, na Umoja wa Ulaya tayari ulikwisha iadhibu nchi hiyo kwa vikwazo kutokana na uamuzi wake wa kuipatia Moscow ndege zisizo na rubani kuzitumia katika vita vya Ukraine. Upelekaji wowote wa makombora masafa ya Iran nchini Urusi utadhihirisha kutanuka kwa uungaji mkono wa Iran katika vita vya Urusi nchini Ukraine, anasema msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Vedant Patel alipozungumza na waandishi wa habari. Tumeweka bayana kabisa kwamba tumezisha kutoa adhabu inayostahili. Vile vile Urusi imesema kansela wa Ujerumani Olaf Scholz yupo sahihi kutaka uchunguzi wa kina ufanyike juu ya shambulio kwenye bomba la gesi la Nord Stream lililofanywa mwaka 2022. Urusi imesema hayo katikati ya kile ilichoita majaribio ya baadhi ya nchi za Magharibi kunyamazisha kile kilichotokea. Scholz amesema katika mahojiano na televisheni ya Ujerumani mwishoni mwa wiki iliyopita kwamba Ujerumani itahakikisha kuwa hakuna kitu kitakachofichwa katika uchunguzi huo na kwamba waliohusika na hujuma hiyo wataadhibiwa. Urusi imelalamika mara kwa mara kwamba Ujerumani haijafanya vya kutosha uchunguzi au kuchunguza hujuma hizo zilizosababisha mabomba mawili ya Nord Stream kupasuka. Mabomba hayo yalijengwa kusafirisha gesi ya Urusi hadi Ulaya chini ya bahari ya Baltic. Mwezi uliopita waendesha mashtaka wa Ujerumani walitoa hati ya kuwezesha kukamatwa kwa mkufunzi wa kupiga mbizi wa Ukraine nchini Poland kuhusiana na mashambulizi hayo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amewasili Uingereza kwa ziara itakayojumuisha mazungumzo mapana na serikali ya nchi hiyo ambayo yanatarajiwa kugusia vita vya Ukraine na mzozo wa Mashariki ya Kati.
Akiwa mjini London, anatarajiwa kukutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na waziri mwenzake wa mambo ya nchi za nje Matthew Miller. Ziara yake inafanyika siku kadhaa kabla ya Starmer kuitembelea Marekani kwa mazungumzo na Rais Joe Biden mjini Washington. Kiongozi huyo atasafiri siku ya Ijumaa kwenda Marekani kwa mkutano na Rais Biden ambao utakuwa wa pili tangu chama chake cha Labour kiliposhinda uchaguzi mwezi Julai. Marekani na Uingereza zinashirikiana kwenye masuala yote makubwa ya kimataifa, na Starmer ameweka wazi azma yake ya kuendelea kuimarisha nafasi ya Uingereza ya kuiunga mkono Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi. Serikali yake pia imechukua msimamo madhubuti dhidi ya Israeli, ikiishinikiza kufanya inaloweza kupunguza madhila ya wakazi wa ukanda wa Gaza. Serikali ya Starmer pia imezuia baadhi ya mauzo ya silaha kwa Israeli, ikisema ina wasiwasi zinaweza kutumika kukiuka sheria za kimataifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki ya chakula amesema kuwa Israeli sio tu inazuia misaada ya kibinadamu kuingia Gaza, bali pia inaharibu ardhi na vyanzo vya chakula vya Palestina. Hapo awali, Michael Fakhri alitangaza katika ripoti yake kwamba Disemba 2023 wakazi wa ukanda wa Gaza walikuwa wakiunda 80% ya watu waliokumbwa na njaa ulimwenguni, na hakuna rekodi katika historia ya vita inayoonyesha kwamba kuna taifa lilikumbwa na njaa kwa kasi ya kiwango hiki. Nukta muhimu ni kwamba hali ya wakazi wa Gaza kutokana na kuendelea vita vya kiwango hiki vya kikatili vya utawala Kizayuni dhidi yao kwa upande mmoja na kuzuiwa kutumwa misaada ya kimataifa kibinadamu kwa upande wa pili kunakofanywa na Israeli hivi sasa ni mbaya zaidi na ya kutisha kuliko hapo kabla. Hii si mara ya kwanza kwa taasisi za kimataifa na kieneo kutoa wito wa kuwekewa vikwazo Israeli kutokana na jinai zake ambazo hazijawahi kushuhudiwa katika vita vya Gaza. Mwishoni mwa Agosti 2024, shirika la kutetea haki za binadamu la Euro Mediterranean lilionya katika taarifa yake kuhusu amri za mara kwa mara za utawala Kizayuni za kuwataka Wapalestina huko Gaza wahame na kuzitaka nchi za dunia ziweke vikwazo utawala huo gasibu na wakati huo huo zisitishe himaya na uungaji mkono wao kwa utawala huo. Suala hili linapata maana zaidi hasa kwa kuzingatia ongezeko la idadi ya kutisha ya mashahidi na Wapalestina waliojeruhiwa wanaoishi Gaza kutokana na mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni ambayo yamezusha maandamano makubwa duniani zikiwemo nchi za Ulaya na Marekani. Kulingana na takwimu, idadi ya mashahidi ambao wengi wao ni watoto na wanawake imefikia 41,000 na idadi ya waliojeruhiwa imepindukia 95,000 na sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza imeharibiwa. Katika vita hivyo, mbali na kuenea kwa uharibifu na njaa iliyochukua maisha ya mamia ya watoto wa Kipalestina na kuhesabiwa kuwa ni miongoni mwa majanga mabaya zaidi ya kibinadamu duniani, zaidi ya Wapalestina 10,000 wametoweka pia na hadi sasa hawajulikani walipo. Bila shaka jinai hizi za kutisha zisingewezekana bila msaada mkubwa wa kijeshi na silaha wa Marekani ambayo imeupelekea takriban tani 50,000 za silaha na risasi utawala wa Israeli. Licha ya kwamba kumekuwepo na maandamano makubwa ya wananchi, hasa wanafunzi na wasomi ndani ya Marekani kwa ajili ya kupinga na kulalamikia sera ya serikali ya Biden kuhusiana na Israeli, lakini ikulu ya White House imeendelea na mchakato wa kuupa silaha utawala wa Kizayuni wa Israeli. Aidha, nchi nyingine za magharibi pia zimedumisha uhusiano wa kibiashara na kiuchumi na hata kijeshi na Tel Aviv licha ya hatua hiyo kulaaniwa waziwazi, na hivyo kuusaidia utawala wa Kizayuni katika kuendeleza na vitendo vyake vya jinai. Bila shaka majaribio mengi yamefanywa barani Ulaya na Marekani ya kuwekea vikwazo vya silaha utawala wa Kizayuni. Kwa mfano, Mei 2024 wawakilishi 88 wa chama cha demokrasia katika bunge la Marekani katika barua kwa rais wa Marekani Joe Biden walitaka kupigwa marufuku uuzaji wa silaha kwa Israeli. Barani Ulaya, mashirika mengi ya kutetea haki za binadamu yameomba kuacha kupelekwa zana za kijeshi na silaha kwa Israeli. Katika miezi ya hivi karibuni kumeshuhudiwa kampeni kubwa katika maeneo mbalimbali ya dunia ya kuutenga na kuushinikiza utawala ghasibu wa Israeli na hasa kususia bidhaa zinazotengenezwa na utawala huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Huko mjini London, Paris, Berlin, Geneva, Milan, The Hague, Stockholm, Amsterdam, Oslo na New York imeshuhudia waandamanaji wakipiga nara dhidi ya utawala wa Israeli kuunga mkono wananchi wanaodhulumiwa wa Palestina. Mjini London, waandamanaji wa mataifa na dini mbalimbali wakiwa wamebeba bendera ya Palestina waliimba nara za kudai haki, mwisho wa mfumo wa ubaguzi wa rangi, kusimamisha vita mara moja na kupaza sauti wakisema komesha uvamizi na iacheni Palestina iwe huru. Waandamanaji kwanza walikusanyika katika eneo karibu na kasri ya kifalme wa Uingereza huku akitangaza mshikamano na wananchi wanaodhulumiwa wa Palestina.
Waliandamana kuelekea ubalozi wa serikali ya Israeli. Aidha, walitoa mwito wa Israeli kuwekewa vikwazo vya silaha. Serikali ya Uingereza ya chama cha Leba inaamini katika kubadilisha mbinu katika mahusiano na Israeli na imetangaza kufuta baadhi ya leseni za kuuziwa silaha Israeli, lakini wataalamu wa masuala ya kisiasa wanaamini kuwa hii ni hatua ya kimbinu na hatupaswi kusubiri mabadiliko makubwa katika uhusiano wa Uingereza na Israeli. Kimsingi hakuna tofauti ya kimaoni kati ya wahafidhina na chama cha Leba katika kuunga mkono utawala wa Kizayuni. Iqbal Muhammad, mmoja wa wakilishi huru wa bunge la Uingereza na muungaji wa Palestina, alishiriki katika maandamano dhidi ya Israeli huko London, ambapo alisema uamuzi wa Uingereza wa kufuta uidhinishaji wa mikataba 30 kati ya 350 ya silaha na utawala wa Kizayuni na kuchukua uamuzi kuanzisha tena msaada wa kifedha kwa UNRWA ni kama tone la maji kwenye bahari. Na aliendelea kusema kuwa mimi ni mbunge, lakini hili ni tone la bahari na tunahitaji kufanya zaidi, kwa maana kwamba tunahitaji kuongeza juhudi zaidi za kuwaunga mkono wananchi wa Palestina kwa nguvu zote. Mabadiliko ya mielekeo ya kisiasa na kipropaganda ya serikali za Ulaya kuhusiana na utawala wa Kizayuni ni mabadiliko makubwa katika uhusiano wa Israeli na waitifaki wake wa kistratejia wa Ulaya na Marekani. Wakuu wa serikali ya Ulaya akiwemo waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Rishi Sunak walikwenda Tel Aviv baada ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na kutangaza uungaji mkono wao kamili kwa mashambulizi ya Wazayuni katika ukanda wa Gaza na kuangamizwa mukawama wa Kiislamu wa Palestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile msemaji wa tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, Abu Ubaida, amebariki operesheni ya kishujaa iliyotekelezwa na wanamgambo raia wa Jordan Shahid Mahir Al-Jaz katika kivuko cha Karama Allenby na kumtaja kuwa ni miongoni mwa mashujaa walioshiriki katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa Septemba mwaka 2023 dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli. Abu Ubaida amesema kwenye taarifa iliyotangazwa kwenye jukwaa la Telegram kwamba bastola ya shujaa wa Jordan ya kutetea Al-Aqsa na watu wetu ilikuwa na ufanisi zaidi kuliko majeshi na maghala ya silaha za kijeshi. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.